Tena.
Ninasema ndio.
Ndiyo Bwana,
Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio.
ndiyo Bwana,
Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio.
ndiyo.
Vijana, miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto.
Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Tukiwa tumesimama katika uwepo wa Bwana, nafahamu leo ni siku ya maombi, mfungo wa masaa 24. Na katika miaka 13 hii tunayomtaka Bwana na nguvu zake, huu utakuwa ni utaratibu wetu wa makambi ya idara zote na makambi ya wachungaji pia. Sasa asubuhi ya leo nataka tuanze kambi letu kwa kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpya wa awamu ya 6. Sitaki kurudia yaliyotokea, wote mnafahamu. Na sasa tunaye rais mpya na tunaye makamu wa rais mpya. Na tunashukuru kuona kwamba yeye ni rais ambaye kwa mara ya kwanza tangu uhuru ameonyesha upendo wa kipekee kwa vijana. Na sisi vijana tuko hapa. Jana alikutana na maelfu ya vijana wa kanda ya Ziwa. Alitoa hotuba ndefu sana kwa vijana wa kanda ya Ziwa na kaonyesha jinsi ambavyo yeye kama mama wa taifa yupo tayari kuwabeba vijana vifuani mwake. Napenda sisi kama kanisa la Tanzania tufahamu kwamba hakuna mtu anayeweza kutilia mashaka ya rais wetu juu ya uwezo wa kuongoza nchi. Competency and the necessary skills and the knowledge to lead a country. Huyu mama amekuwa waziri katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa miaka 10, waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa miaka 5, na amekuwa makamu wa rais wa nchi, fursa ambayo ni viongozi wachache wanapata kuwa makamu wa rais kabla ya kuwa rais wa nchi, kwa miaka 5 karibu na nusu. Kwa hiyo ujuzi alio nao katika utawala wa juu wa nchi ni zaidi ya miaka 20. Lakini jambo la pili, hatuna mashaka juu ya uwezo wa elimu yake. Ana elimu ya kutosha kabisa kuongoza taifa. Ana shahada ya uongozi, lakini pia ana shahada ya uchumi ambaye amesoma ndani na nje ya nchi. Lakini pia hatuna mashaka juu ya uwezo wake katika swala zima la uadilifu. Mnafahamu viwango vya rais wa awamu ya 5. Asingeweza kumchukua mtu mwenye makando kando kuwa sehemu ya uongozi wake. Lakini tangu amekuwa rais Zanzibar na amekuwa rais, amekuwa kiongozi zaidi ya miaka 10, Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana tuhuma, hatujasikia ufisadi, hatujasikia mambo yote ya rushwa wala mambo yanayofanana na hayo. Na mmoja ya watoto wake ni mbunge au ni mwakilishi katika baraza la wawakilishi kule Zanzibar. Kwa hiyo ni mama ambaye amezaa viongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya uadilifu au integrity yake. Lakini pia hatuna mashaka juu ya familia yake, kwa maana kwamba ni mama wa mume mmoja na ni mama wa watoto wanne, na hatujawahi kusikia story mbaya zinazohusu ndoa yake. Kwa hiyo tumepata kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe kwa taifa letu. Ninachoomba wa TAG wenzangu na kanisa la Mungu la Tanzania, kama neno la Mungu linavyosema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi. Jamani, Bwana Yesu afanyike. Bwana asifiwe. Yafanyike kwa ajili ya wakuu na nini jamani? Na wafalme, ili tuishi maisha ya nini jamani? Ya amani na utulivu na utaua. Jina la Bwana libarikiwe. Na amani maana yake ni ukamilifu, na amani maana yake ni utimilifu. Huyu ndio kiongozi Mungu ametupa sasa kuleta utimilifu kwa taifa la Tanzania na kuleta ukamilifu kiuchumi, kisiasa, kibiashara, kijamii na katika maeneo yote. Sasa naomba wakati huu, hebu tuchukue ajenda ya kumwombea sasa na hata siku zote za utawala wake. Jamani, haleluya! Ndiyo wajibu wetu kama kanisa. Kanisa ndio chumvi ya dunia, inaleta uponyaji, inaleta mabadiliko, inahifadhi taifa, lakini pia inaleta test au radha, inaleta radha kwa taifa. Basi tulete radha Ikulu, kuanzia Ikulu mpaka mwenyekiti wa kitongoji. Jamani, amina. Sasa basi, hebu tuende mbele za Bwana, tuinue mikono yetu mbele za Bwana na nimuombe mnenaji mwenzangu Amon Mwakalinga aje hapa atuongoze kuombea taifa letu, kwa muombea rais, makamu wa rais Isidori Mpango, dokta, lakini tumuombee pia waziri mkuu, baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya watakaoteuliwa na waliopo, wakurugenzi. Hebu omba kadiri ya mapana atakayokupa Mungu kwa dakika hizi 5. Hebu tuende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ya neema na upendeleo mwingi ambao umeuachilia kwa nchi yetu. Mioyo yetu ina shukurani, mioyo yetu inashukuru. Asante kwa uaminifu wako Mungu wetu. Asante kwa kutupenda. Umetuponya katika mambo mengi katika nchi yetu. Umetuponya na janga la korona. Umetuponya na mipasuko inayotokea wakati wa mbadilishano wa uongozi. Wewe Bwana umekuwa pamoja nasi nyakati zote. Lakini Bwana, katika asubuhi ya leo mioyo yetu inakuadhimisha kwa ajili ya rais ambaye umetupa wa awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baba, tunakushukuru kwa sababu katika mpango wako mkamilifu ulimkusudia yeye atuongoze sisi katika nyakati na katika majira haya. Bwana, tunakuadhimisha nasi Bwana, kwa unyenyekevu na kwa moyo tunamleta Rais wetu Samia Suluhu Hassan mikononi mwako Jehova. Wewe Bwana ukamtazame kwa jicho lako, ukaongoze hatua zake, ukaongoze fahamu zake, ukaongoze kichwa chake, ili Bwana akaliongoze taifa letu kwa ukamilifu wako, kwa wema wako, kwa namna yako, kwa jinsi ambavyo wewe utataka aweze kuongoza. Wewe Bwana mshike kwa nguvu, mshike Bwana, shika maamuzi yake, shika uteuzi wake, shika kila anachokifanya katika jina la Yesu. Shetereka yato makatorobo sheterika yatarekotorobosha yeterekatorobosha yeketereka yekotorobosha. Huruma yako Bwana iwe juu yake katika jina la Yesu. Reketereka makatorobosha yeketereka Yakatareko, yekotorobosha, yekerikareko. Tunaomba Bwana kwa ajili ya makamu wa rais Isdor Mpango katika jina la Yesu. Wewe Bwana ukamshike, ukampe hekima ya kumshauri rais katika ukamilifu, katika usahihi, katika ubora, katika uzuri. Bwana Yesu, msaidie Bwana katika kutekeleza majukumu yake ya umakamu wa rais. Mpe neema, mpe uwezesho, mpe msaada utokao kwako Bwana. Shetereka mayatorobosha, tunakuomba tuma msaada wako toka katika enzi yako kumsaidia makamu wetu Jehova wa rais katika jina la Yesu. Reketeriko ramaketorobosha yakotorobosha yekereketa yakotorobosha ramakayata yakotorobosha yakatorobosha reketerekatorobosha makatorobosha. Tunamleta Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mikononi mwako Jehova, katika utendaji wa siku kwa siku. Mpe neema, mpe nguvu, mpe nguvu Bwana, mpe neema Jehova, mpe hekima, mpe busara. Wewe Bwana mwongoze katika njia yako, katika hatua zako, katika mpango wako juu ya taifa. Yeketerekato yekeremashata yeketerekato yatorobosha yetorobosha rekotorobosha yekerika roboboboshaka rekotorobosha. Hatuna nchi nyingine wapendwa, ombea nchi yako. Hatuna Tanzania nyingine, hii ndio Tanzania yetu, inayahitaji maombi yetu. Rekotorobosha yeketerika makatorobosha yekotorobosha shetorobosha. Tunaliombea baraza la mawaziri, neema yako inayozidi iwe juu ya baraza la mawaziri. Wape hekima katika kuongoza wizara zao kwa jina la Yesu Kristo. Hekima juu ya mawaziri katika kuongoza wizara, hekima juu ya mawaziri katika kuongoza wizara kwa jina la Yesu. Shetoroboka matarekotorobosha yakataramaka yeketereka, wakafanya maamuzi yatakayo kuwa yanatoka kwako Bwana juu ya taifa hili, wakafanya mipango ambayo itaendana na ramani yako katika jina la Yesu. Wewe Bwana wape hekima ya kutatua migogoro ya wananchi, migogoro ya kiutendaji. Bwana wape hekima ya kutatua mambo mazito ya nchi hii. Wape hekima ya kumshauri rais vizuri katika mambo ya usuu ya wizara zao. Yetaramaketa makatoroboshete yekotorobosha yakatareko yakatareko rekerika makatareko makatareko yekorobosha yekereka. Baba, tunaomba msaada utokao juu kwa mawaziri wote katika wizara zao, katika majukumu yao, katika mipango yao, katika mambo yao. Bwana Yesu, wakumbuke makatibu wakuu, kumbuka wakuu wa mikoa, kumbuka wakuu wa wilaya, kumbuka wakurugenzi wa majiji na halmashauri na wakurugenzi wa manispaa. Kumbuka Bwana, katika jina la Yesu tunaombea uongozi mzima wa nchi yetu ya Tanzania. Mkono wako uwe mwema katika nchi hii, mkono wako uwe mwema Bwana, usituondolee mkono wako. Endelea Bwana kutushika, endelea Bwana kutushika, endelea Bwana kutuhifadhi. Shetorobosha makatorobosha ramakatareko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Wote tuseme amen. Amen.
Tuendelee, tunaomba tuketi. Maombi kwa ajili ya uponyaji wa korona na maombi kwa ajili ya viongozi na taifa letu ni endelevu. Naomba kila itwapo leo kumbuka mambo haya mawili kwa mzigo.